Serikali sasa imetoa onyo kuhusu utumizi mbaya wa fedha katika idara za serikali. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgey amesema serikali imepiga marufuku safari zisizo na maana na badala yake pesa hizo zitatumika kwa masuala ya maendeleo. Hii ni kufuatia ripoti ya msimamizi wa bajeti ambayo ilifichua jinsi mabilioni ya pesa yanapotelea angani katika safari za ndege. Stephen Letoo anaarifu.
Maafisa wa serikali wamekuwa kiguu na njia, na kulingana na mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgey, maafisa wa serikali hao wamegeuza mikahawa ya kifahari kwa afisi zao, hivyo kufyonza pesa za umma kupitia marupurupu. Sasa mkuu wa utumishi wa umma ameweka breki na kutaka safari zitakazofanyika ziwe zile zisizoepukika.
A meeting that can be held in Nairobi is not necessary for somebody to go to Mombasa, and that we have addressed. You heard the PS Treasury even saying that we can even change and even use SGR to save on costs.
Mkuu wa utumishi wa umma ambaye alikutana na makatibu na wakuu wa idara mbalimbali serikalini amesema serikali ya Kenya Kwanza inapania kupunguza matumizi ya fedha yasiyostahili.
We have called everybody and we are telling each and every officer here, go back home, relook at the budget, relook at the expenditure, relook at what is excessive as far as your institution is concerned, and make sure that you are in line with the policy of government as we speak.
Kauli ya Felix Kosgey inajiri siku moja tu baada ya msimamizi wa bajeti kutoa ripoti inayofichua jinsi mabilioni ya pesa yanavyopotelea angani katika safari za ndege. Kulingana na ripoti hiyo, idara ya serikali zimetumia jumla ya shilingi bilioni 20.37 safari za humu nchini zikigharimu mlipa ushuru shilingi bilioni 14, huku safari za ugenini zikichota kutoka kikapu cha umma shilingi bilioni 6.3.
Where necessary, for instance, if we have very many people going to Mombasa, heads of public, every public service, why don't you come up with a policy that we use SGR? Well, if we are many, we can go, all of us, even us, we can fly. I mean, we can go by SGR. Then we reduce, because amounts sometimes we spend is so much.
Safari hizi kulingana na Felix Kosgey zimepandisha gharama ya marupurupu. Ripoti ya msimamizi wa bajeti iliyotolewa hapo jana imeonyesha kuwa katika kipindi cha miezi 9, gharama ya marupurupu kwa wafanyikazi wa umma imegharimu mlipa ushuru shilingi bilioni 542.5 na hivyo kupelekea bajeti ya maendeleo kupungua kwa asilimia 14. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgey sasa anazitaka idara mbalimbali za serikali kuangalia upya bajeti zao na kuwataka idara hizo kuhakikisha kwamba hawajatumia pesa vibaya na kuacha ubatilifu wa pesa za umma. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.